Ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati, sawia na saa 1 kamili eneo la Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi hii.
I explained to Vice President Šefčovič that we could not and would not do that, and instead I stressed the vital importance of reaching agreement through the Joint Committee on these important questions.
Uingereza imekataa kabisa kuachana na mpango wake wa kuleta sheria mpya kuhusu masoko na biashara za ndani. Watu 58 wamethibitishwa kuuawa katika mashambulizi mawili tofauti huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nchini Tanzania, kundi la madaktari bingwa waamua kupiga kambi kwenye maeneo yenye uhitaji mkubwa wa huduma za afya.
Tatizo hili nililonalo nina miaka kama 6, lakini baada ya kusikia madaktari bingwa wanakuja hapa, nikaona niwaone madaktari bingwa ili nieleze tatizo langu.
Lakini kabla ya yote ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar.
Asante sana Skola. Uingereza imesema itaondoa mswada wa sheria wenye vipengele vinavyokiuka makubaliano ya kuondoka katika muungano wa Ulaya. Halmashauri ya muungano huo ilitaka Uingereza iuondoe mswada huo ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Abdalla Saif na taarifa zaidi.
Waziri anayehusika na mchakato wa Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya Michael Gove amesisitiza mswada huo hautazuia ahadi muhimu ya Brexit kuhusu Ireland ya Kaskazini. Lakini baada ya mazungumzo jijini London, makamu wa rais wa halmashauri hiyo Maros Sefcovic amesema Uingereza imeharibu kabisa uaminifu uliokuwepo. Wakati huo, mshauri mkuu wa EU Michel Barnier na mwenzake wa Uingereza David Frost walikuwa na maoni tofauti kuhusu kujitolea kwa Uingereza katika viwango ambavyo EU inasema ndiyo chanzo cha makubaliano yote ya kibiashara.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo anatarajiwa kuhudhuria ufunguzi wa mazungumzo ya amani ya Afghanistan nchini Qatar hapo kesho Jumamosi. Kundi la Taliban lilikubali kushiriki katika mazungumzo hayo baada ya maafisa wa serikali ya Afghanistan kuwapeleka wafungwa sita wa mwisho wa Taliban katika mji mkuu wa Qatar, Doha, kutimiza masharti yaliyohitajika ili mazungumzo hayo yafanyike. Wafungwa hao sita ni miongoni mwa wale waliopatikana na hatia ya kuwaua raia wa kigeni. Maafisa wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema watu 58 wameuawa katika mashambulio mawili yaliyofanywa na kundi la waasi la ADF siku ya Jumanne. Watu 23 wanaripotiwa kuuawa huko Irumu, kusini mwa mkoa wa Ituri, na wengine 35 wakauawa siku ya Alhamisi katika eneo hilo hilo. Maafisa hao wameongezea kuwa watu 17 hawajulikani waliko na wanadhaniwa kutekwa nyara na kundi hilo. Takriban wanawake na watoto 150 raia wa Ethiopia wamerejeshwa nchini mwao kutoka Saudi Arabia baada ya kuwekwa kizuizini walikolalamikia kupitia vitendo vya kudhalilishwa. Mapema mwaka huu serikali ya Saudi Arabia ilianza kuwarudisha nyumbani maelfu ya wahamiaji wasio na vibali kutoka Ethiopia waliokwenda kutafuta ajira nchini humo. Serikali ya Ethiopia imekosolewa kwa kuchelewa kuwasaidia raia wake waliokwama. Serikali hiyo imejitetea kwa kutumia janga la korona na kusema nchi hiyo haina maeneo ya kutosha ya kuwaweka watu hao karantini. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo yanasikika kupitia redio wa shirika ambapo ni pamoja na Radio 1 na Radio Free Africa. Nchini Kenya ni West FM, nchini Uganda Voice of Karamoja, na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Ngoma ya Amani Fizi. Matangazo ya pia yanasikika kwenye internet katika bbcswahili.com. Na AMKA na BBC na kujia moja kwa moja pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika tu BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Uingereza inasema kwamba haitaacha mpango wake wa kuleta sheria mpya kuhusu masoko na biashara za ndani. Waziri mwandamizi wa Uingereza Michael Gove anasema suala hilo limewekwa bayana mbele ya makamu wa rais wa Umoja wa Ulaya Maros Sefcovic kwamba Uingereza itaendelea na mpango wake. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya umeitaka Uingereza kuachana na mpango huo kabla ya mwezi huu kumalizika. Isipofanya hivyo, itachukuliwa hatua zaidi za kisheria. Sheria hiyo mpya ya Uingereza inatajwa kwamba ina vifungu vinavyokwenda kinyume na makubaliano yaliyoainishwa na kusainiwa mwezi Januari kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya, yani Brexit. Waziri huyo mwandamizi wa Uingereza Gove anapinga hilo.
The UK government is committed to the implementation of the withdrawal agreement and the protocol. Vice President Šefčovič also requested that the UK withdraw its internal market legislation.
Serikali ya Uingereza Titi kutekeleza mpango wake wa kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya na itifaki ya Ireland ya Kaskazini.
I explained to Vice President Šefčovič that we could not and would not do that.
Makamu wa Rais wa Umoja wa Ulaya Sefcovic aliomba kwamba Uingereza iondoe sheria yetu kuhusu masoko na biashara za ndani.
I explained to Vice President Šefčovič that we could not and would not do that. I explained to Vice President Šefčovič that we could not and would not do that.
Nikamweleza wazi kwamba hilo halitawezekana, na kizuri nikamsisitizia kwamba tunahitaji kukubaliana kupitia kamati maalum ya pamoja kuhusu masuala haya muhimu.
I explained to Vice President Šefčovič that we could not and would not do that. And instead, I stressed the vital importance of reaching agreement through the Joint Committee on these important questions.
Waziri mwandamizi wa Uingereza huyo Michael Gove. Lakini kwa upande wake spika wa bunge la wawakilishi nchini Marekani Nancy Pelosi amerejea tena kuishutumu Uingereza kuhusu hatua yake.
There will be no bilateral U.S.-UK agreement if the border Good Friday Accords are
Hakutakuwa na makubaliano kati ya Marekani na Uingereza kama patafanyika marekebisho kuhusu masuala ya mipaka.
border are changed.
Ukweli ni kwamba unawezaje kujiweka kando kwenye makubaliano ya kimataifa?
And actually,
Kwa namna gani unaamini hilo?
we made an international agreement.
Tumeingia makubaliano ya kimataifa.
This is how we go forward.
Hivi ndivyo tutasonga mbele.
Oh, never mind.
Ngoja niseme, mengine yanawahusu wao binafsi, lakini mahusiano ya kibiashara ni jambo letu sote.
Never mind. Anyway, again, their self-determination them. Our trade relations are up to us.
Masuala hayo ya Uingereza na Umoja wa Ulaya. Huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba watu 58 wamethibitishwa kuuawa katika matukio mawili tofauti huko mashariki mwa taifa hilo. Kwa mujibu wa maafisa wa serikali katika eneo hilo, mbali na vifo hivyo, watu wengine 17 hawajulikani walipo, ikielezwa kwamba yawezekana kwamba wametekwa. Kundi la waasi la ADF nchini DRC ndilo ambalo linatuhumiwa kuhusika na matukio hayo. Katika miezi ya hivi karibuni, mamia ya raia wameuawa na kundi hilo. Yusuf Mazimu na taarifa ifuatayo.
Maafisa katika jimbo la Ituri nchini DRC wanasema kwamba mashambulizi hayo mawili yamefanywa kwa kuwa ADF wako kwenye wakati mgumu wakisakwa na majeshi ya Kongo katika eneo la jirani la jimbo la Kivu ya Kaskazini. Hatua hii imefanywa usalama wa wakazi na raia wanaoishi katika maeneo hayo kuwa kwenye utata mkubwa tangu mwaka jana ambapo majeshi ya serikali yalipoanza kushambulia waasi. Kushambuliwa kwa raia wa Irumu kwenye matukio yaliyotokea siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi wiki hii ni ishara kwamba usalama wa raia katika maeneo ya mashariki mwa DRC uko mashakani. Kundi la ADF ni miongoni mwa makundi mengi ya waasi yanayoleta hali ya taharuki katika eneo hilo la mashariki ya Kongo. Leo hii waziri wa ulinzi na viongozi wengine wa serikali wanatarajia kutembelea Ituri kuweza kushughulikia changamoto hizo za kiusalama. Lakini inatajwa kwamba nguvu za mamlaka zikiwemo za kiusalama kama hazipo katika eneo la mashariki mwa Kongo kufuatia matukio mengi ya mauaji ya raia. Uwepo wa mamlaka unaonekana kwamba ni dhaifu, na hata walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa ambao hugharimu karibu dola bilioni 1 kwa mwaka na wameshindwa kuzuia mauaji ya raia ambao hufanywa zaidi na vikundi mbalimbali vya wapiganaji.
Ni taarifa yake Yusuf Mazimu. Kupanda kwa bei ya dhahabu kutokana na mahitaji yake katika soko la dunia kumefanya madini hayo kuwa chanzo kikubwa kinachoipatia Tanzania fedha za kigeni. Nchi hiyo inaingiza zaidi ya dola milioni 200 kwa mwaka licha ya dunia kukumbwa na athari ya janga la COVID-19. Lakini nini kimefanya nchi hiyo kunufaika na rasilimali hiyo? Halima Nyanza na maelezo zaidi.
Usafirishaji wa dhahabu ya Tanzania umeongezeka kwa zaidi ya asilimia 50 na kuweza kuipatia nchi mabilioni ya fedha, ongezeko ambalo ni kubwa katika historia ya madini nchini. Doto Biteko ni waziri wa madini, anaelezea kwa nini mafanikio haya yamepatikana katika kipindi hiki ambacho dunia imeathirika vibaya kibiashara, uchumi kutokana na virusi vya korona.
Sisi kama Tanzania tuliona ndani ya matatizo haya tunaweza tukawa na fursa. Tuliamua kupunguza baadhi ya masharti. Mfano, tulisema wanunuzi wa madini waje kutoka mahali popote na leseni ya kununua madini aina ya dila kuwa na masharti ya kununua kwa kanda. Tuliondoa hayo masharti, na kulikuwa na sharti linalotaka mnunuzi lazima aonyeshe bank statement ya mamilioni ya pesa, walau milioni 100. Tukasema sasa hatuhitaji tena tuonyeshe mtu bank statement.
Lakini kwa nini hasa bei ya dhahabu imepanda wakati ambapo dunia nzima ikihaha na COVID-19? Doto Biteko tena.
Kukitokea matatizo yoyote ya kiuchumi duniani, mataifa makubwa wanapenda kuhifadhi fedha zake katika dhahabu, na kwa hiyo mahitaji ya dhahabu yanakuwa makubwa. Ndio maana utaona bei ya dhahabu yenyewe ilipanda sana, ilifika karibia dola 2,300 kwa Wakia.
Mafanikio hayo katika sekta ya madini nchini Tanzania yamechangiwa pia na wachimbaji wadogo na wakubwa. Rais wa Tanzania John Magufuli amezungumzia pia ongezeko la mapato hususan toka kwa wachimbaji wakubwa.
Baada ya serikali kuchukua hatua mbalimbali ikiwepo kuanzisha sheria ya madini, wameuza kilo 21,652.77 za dhahabu zenye thamani ya dola za Marekani milioni 949.8.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anasema kwamba uwezekano mkubwa kwamba kitendo cha kuwekewa sumu cha kiongozi wa upinzani wa Urusi kiliamriwa na maafisa wa ngazi ya juu huko Moscow. Pompeo alijizuia kutoa maelezo zaidi kuhusu hoja hiyo, akiongeza kwamba watu wote duniani watatambua kilichotokea. Omari Mkambara ana maelezo zaidi.
Waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani amesema kuwa serikali ya taifa lake linatafakari cha kufanya kujibu kisa hicho cha kupewa sumu kwa Alexei Navalny kwa lengo la kuhakikisha kuwa vitendo hivyo havijitokezi tena. Hata hivyo, Pompeo amesema hataki kufikiria juu ya rais kile atakachokiamua, lakini Washington itachukua jukumu la kupunguza hatari nyingi zaidi kama hizo. Wakati waziri wa mambo ya nje akiyasema hayo, Rais Donald Trump siku ya Jumamosi alisema hajui ni nini haswa kilitokea na hakuwa na ushahidi wowote, lakini wataangalia ni nini cha kufanya. Navalny alipelekwa Berlin, Ujerumani mwezi uliopita akitokea Urusi baada ya kuugua kwenye ndege wakati akitokea Siberia kuelekea Moscow. Navalny ni mpambanaji wa ufisadi na ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Vladimir Putin. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema wanachama kwa pamoja wanalaani shambulio hilo la kutisha dhidi ya Bwana Navalny. Wakati huo huo, Ujerumani imekabidhi ushahidi wake kwa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya silaha za kemikali la OPCW kuthibitisha kuwa Navalny alipewa sumu aina ya Novichok. Siku ya Jumatano, wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilimuita balozi wa Ujerumani kuelezea kile wanachokiita shutuma zisizo na msingi kuhusu serikali ya Urusi. Naye waziri mkuu wa Italia Giuseppe Conte amenukuliwa akisema amearifiwa na Rais Vladimir Putin kuwa ameunda tume ya kuchunguza kisa hicho cha Navalny kupewa sumu.
Ni taarifa yake Omari Mkambara, ambapo asubuhi ya leo moja kwa moja kulia kwangu inanipeleka kwake Yusuf Mazimu aniambie uko viwanjani kuna nini?
Skola yako mengi kabisa, lakini kubwa ni kuhusu usajili ambapo mshambuliaji wa Chelsea Mbelgiji Michy Batshuayi amejiunga na Crystal Palace kwa mkopo wa mwaka mmoja. Nyota huyo ambaye amesaini pia hivi karibuni nyongeza mwaka mmoja kwa mkataba wake na Chelsea, alichezea Eagles msimu wa mwaka 2018-19 na kuifungia mabao takriban 6 katika michezo 13. Chelsea tayari imeshamsaini mbadala wake Mjerumani Timo Werner kutoka RB Leipzig kwa mkataba wa takriban miaka 5. Huko Ufaransa, mabingwa wa ligi 1 ya Ufaransa PSG usiku wa kuamkia leo imeanza vibaya kwa mguu wa kushoto ligi hiyo baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa vibonde ambao wamepanda ligi kuu msimu huu Lens. Mechi hiyo ilikuwa ya utata kidogo baada ya wachezaji takribani 7 wa PSG Skola akiwemo Mbappe kukumbwa na virusi vya corona, lakini wakaingia uwanjani wakapigwa. Lakini kubwa ni kwamba waliruhusu watazamaji takriban 5,000, kitu ambacho kimetoa mwanga kwamba huenda ligi ikaanza vizuri katika msimu huu. Lakini kwenye ndondi, kwa taarifa ya kusikitisha kidogo, ambapo bondia ama gwiji wa zamani wa ndondi Uingereza na bingwa wa dunia Alan Minter amefariki dunia usiku wa kuamkia jana akiwa na umri wa takriban miaka 69. Minter, mshindi wa medali ya shaba katika michezo ya Olympic huko Munich mwaka 72, alitoa pia mkanda wa dunia uzito wa kati akimtwanga Muitalia Vito Antuofermo katika jiji la Las Vegas mwaka 80. Gwiji huyo amefariki kwa ugonjwa wa kansa. Petetesi?
Lazima tujue bwana. Mimi na kwangu fukuzia fukuzia hapo.
Haina shida. Chelsea imekataa ofa ya Inter Milan kwa ajili ya kiungo wake aliyetoa kombe la dunia N'Golo Kante, ofa ambayo inamjumuisha pia kubadilishana kiungo wa Croatia Marcelo Brozovic. Lakini pia mshambuliaji wa Arsenal na timu ya taifa Gabon Aubameyang huenda akasaini mkataba mpya wa miaka 3 kusalia klabuni hapo na kuwa mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi kuliko mwingine yoyote. Na mlinzi wa Manchester United wa zamani sasa hivi achezea kwa mkopo klabu ya Roma Chris Smalling huenda akakamilisha uhamisho kujiunga timu hiyo moja kwa moja baada ya kucheza kwa mkopo msimu uliopita. Bado Kiungo wa Liverpool Georginio amefanya mazungumzo ambayo yameenda vizuri kabisa na meneja wake Jurgen Klopp kuhusu mustakabali wake klabuni hapo. Mholanzi huyo amebakiza mwaka mmoja kwenye kandarasi yake akitaka kuelekea timu ya Barcelona.
Tottenham wanamchukua nani?
Wako wengi kabisa.
Asante. Matangazo ya msikilizaji ni AMKANABBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na asubuhi ya leo, miongoni mwa habari kubwa ni pamoja na Uingereza imekataa kuachana na mpango wake wa kuleta sheria mpya kuhusu masoko na biashara za ndani. Watu 58 wamethibitishwa kuuawa katika mashambulizi mawili tofauti huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nchini Tanzania, kundi la madaktari bingwa wameamua kupiga kambi kwenye maeneo yenye uhitaji mkubwa wa huduma za afya. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika ya Kati na Maziwa Makuu, sawa na saa 1 na dakika 16 eneo la Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Maelfu ya wakazi wa mkoa wa Singida uliopo kanda ya kati nchini Tanzania wamejitokeza kwa wingi baada ya kutembelewa na madaktari bingwa. Lengo hasa la wataalamu hao wa afya wabobezi ni kusogeza huduma ya afya kwa wananchi ambao huwawia vigumu kupata huduma. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma na taarifa zaidi.
Hapa niko nje ya chumba cha daktari. Huyu ni daktari mtaalamu au daktari bingwa wa macho. Kuna watu hapa wamekaa kwenye viti wakisubiri vile vile kupata huduma.
Mimi naitwa Semindu.
Labda unaelezeaje kuwepo kwa hili jopo la madaktari bingwa?
Kunatusaidia kwa sababu kuja kwao kumeturahisishia sisi wengine kutokwenda Dodoma.
Ngoja tupate kuongea na mama naye hapa, naona amekaa kwenye kivuli, mwingine ameshika tama kabisa. Shikamoo mama.
Marahaba baba. Hii tatizo ni kifua kinasumbua pamoja na mguu.
Na ushahudumiwa tayari?
Bado sijahudumia, nilikuja toka jana, lakini naona huduma zinaenda taratibu, si madaktari wachache.
Na hapa naingia katika mojawapo ya wodi za hospitali hii ambayo ni wodi ya wanawake na watoto.
Mimi ninaitwa Josefa Joseph Chua. Tatizo hili nililonalo nina miaka kama 6, lakini baada ya kusikia madaktari bingwa wanakuja hapa, nikaona niwaone madaktari bingwa ili nieleze tatizo langu.
Dr. Henry Humba ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu.
Tunakaribia kuona wagonjwa 1000 kwa juzi na jana, na ambao hawa wagonjwa wengi wao hasa ni katika matatizo ya macho, lakini wakifuatiwa pia na matatizo masikio, pua na koo. Na inaonekana umuhimu wa kusogeza huduma hizi karibu kabisa na Watanzania.
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina uhaba wa madaktari bingwa, hivyo kufanya baadhi ya wakazi wa mikoani ambayo haina hospitali za rufaa kutumia gharama kubwa kusafiri, hivyo kufanya wengine kushindwa kumudu gharama za matibabu.
Ni taarifa yake Abubakar Famau. Na sasa msikilizaji, tupate kionjo cha Haba na Haba na Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Mwezi Oktoba tarehe 28, Tanzania inafanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Swali ni sifa zipi unazingatia katika kuchagua kiongozi?
Kwanza kabisa mgombea asiwe na kutoa rushwa.
Mimi naangalia kwanza chama changu.
Deus Kibamba ni mchambuzi wa masuala ya siasa na utawala bora nchini Tanzania.
Wapiga kura watarajiwa wale waliojiandikisha waende wakasikilize mikutano ya kampeni.
Baba wa Taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amewahi kutaja baadhi ya sifa za kiongozi anayefaa. Hapa anataja mojawapo.
Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga, kuwa wana umoja wawe mbali mbali.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Sana.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa kina zaidi, tafadhali usiache kufuatilia makala ya Haba na Haba mwishoni mwa juma. Matangazo ya pia unaweza kuyafuatilia hivi sasa, msikilizaji, kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili, na ukatuachia maoni yako kama walivyofanya baadhi ya wasikilizaji wetu kama Jonathan Kenshambi kutoka Nshamba, Muleba, Kagera, Tanzania. Anasema masoko ya ndani huko Uingereza, jamani, utakuwa mwarobaini kwao, maana wakiwa nje ya Umoja wa Ulaya wajitahidi waweze kujidhatiti kiuchumi. Kutoka Njombe, Tanzania, anasema hivi lini jamani DRC itakuwa na amani? Kila uchao ni migogoro tu, jumuiya ya kimataifa iko wapi? Maoni yake hayo kuhusiana na taarifa ya watu hao 53 na ambao wamepoteza maisha yao huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Goligota Magabe Mkono kutoka Geita, Tanzania, anasema kila laheri madaktari bingwa katika kutekeleza majukumu yao, Mungu awatie nguvu. Lakini kutoka Mwanza, Tanzania, anaitwa Daudi Charles, asante kwa kutuandikia maoni yako hapo. Lakini pia anaitwa Samrati anasema kutoka Kenya, Karen, Nairobi, anasema Ethiopia jamani, kwa nini mnaenda huko Ulaya na Afrika hatuna ajiri, mnatupatia aibu. Maoni yake hayo ameandika kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Lakini pia ameandika maoni yake Nasoro Zuberi kutoka Morogoro, Dakawa, Tanzania, asubuhi ya leo pia anafuatilia matangazo haya. Lakini Benjamin Sambaya kutoka Gikomba, Nairobi, Kenya, anasema Tanzania utajiri wa madini upo, viongozi wetu wawe makini katika utajiri huo, lakini rais wetu yupo makini sana. Pia ameweza kutuandikia maoni yake kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Lakini ukitembelea mtandao wetu wa bbcswahili.com, hapa napo pia msikilizaji unaweza ukapata taarifa nyingi ambazo ziko hapa, ni pamoja na mmea unaodaiwa na Madagaskar kuwa dawa ya korona. Hebu soma hapa uweze kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hii. Lakini tetesi za Ulaya leo Ijumaa, umeweza kuona hapa alitupa baadhi tu Yusuf Mazimu, lakini nyingi kemkem ziko hapa. Lakini msemaji wa zamani wa waasi wa Rwanda aomba kesi yake kuunganishwa na Rusesabagina. Taarifa zote hizi unaweza kuzisoma hapa kwenye ukurasa wetu wa bbcswahili.com.
Simple English to Luganda Swahili combination. Bless. Wagwan. Washington. Oh, in Luganda, I got to sing this song for this girl in Luganda.
Muziki ni sanaa ambayo imeajiri vijana wengi Afrika Mashariki, lakini hata hivyo sio wote wanaoweza kutumia talanta hii hadi uzeeni kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia katika nchi zinazoendelea. Mbali na wengi kupotea katika wakati wanapopata umaarufu, wengi huchipuka na wimbo mmoja mbili, ama hata kwa msimu fulani hivi na kisha kupotea kabisa, wasionekane tena kwenye tasnia hii. Kwa mfano, mwimbaji nguli Dolly Parton mwenye umri wa miaka 74 na ambaye aliachia kibao chake mwezi Mei tu mwaka huu na kuvuma vilivyo. Celine Dion pia, kina Robert Kelly na wengine wengi. Lakini hapa Afrika Mashariki ni waimbaji wachache wanaoweza kuzeeka na talanta zao za kimuziki na kufikia kiwango hicho. Nini hufanya wanamuziki wa Afrika Mashariki kutotamba kama wenzao hadi uzeeni? Ni kutokuwa na ubunifu ama ni aina ya tungo zao? Na kulijadili hili basi moja kwa moja naungana naye David Mathenge maarufu kama Nameless kutoka Nairobi nchini Kenya. Nameless, habari za asubuhi?
Ko fresh, labda nyinyi.
Tuko poa kabisa. Wewe ni mmoja wa wanamuziki ambao wameweza kuendelea kimuziki miaka nenda miaka rudi, tangu wakati ule ukitoa nyimbo zako Sinzia, Salari, lakini hata hivi juzi tu umetoa wimbo na Darasa Pa, lakini pia kuna wimbo wako wa Sing My Song, zote zinaonekana kufanya vizuri. Siri ni nini hapa?
Okay, kwangu naona mimi nikifanya mziki ama nikiandika mziki, mi hutaka kuandika mziki ambaye naweza sema inaweza kuwa timeless, yani nikiandika kitu nataka ikuwe kinaweza imbwa this year, next year, after 10 years. So mi hufikiria hivyo nikiandika, ndio unaona sitoangi mziki yani very often, sababu nachukua a bit of time kuiandika, kufikiria okay, nani naweza imba hii nyimbo, mtu ambao ako 50 anaweza imba hii nyimbo, mtu ako 25 anaweza imba, and over time. So I think hiyo ni moja ya one of the things that inasaidianga my songs at least kukaa kudumu hivi.
Nini labda unadhani kwa nini wasanii wenzako ambao mlianza na kutamba kipindi cha nyuma lakini hawavumi tena sasa hivi?
Kwa kweli vile mi huona Unajua ukiwa msanii wewe ni kama wewe uko self employed. Wewe mwenyewe unakuja unaingia kwenye jungle, kwenye jangwa bila kupata proper direction. Hauwezi jua kufanya kitu. Unajua hakuna hizo studios kubwa ama recording labels kubwa ambao wako na hii experience kuambia hivi ndio utafanya, hivi ndio utaimba. Kwa hivyo mtu anaingia labda anabahatika anapata nyimbo ambaye watu wamependa, lakini yeye mwenyewe hayuko kwenye record label. So mwenyewe anajielekeza yeye mwenyewe, unajua. Na hii industry ni industry yani changa, it's a very young industry. So pia watu hawajui vizuri vizuri kuelewa market ya East Africa au market ya nini duniani. Yeah. So naona hiyo ndio inaleta challenge kwa msanii, kwa sababu yeye mwenyewe anajaribu, yeye mwenyewe hajui aimbe hivi aimbe hivi, labda saa hizi labda sound yake inatakana kwa tofauti na record label kubwa ambaye yani wako na knowledge wangemwambia fanya hivi, itabidi tubadilishe producer kwa sababu lazima tubadilishe sound yako, lakini hapa wewe mwenyewe utakuwa unajaribu kujifanyia yote, huwezi jua. Hiyo ndio nafikiria
Umegusia swala la record label ama mtu kufanya kazi chini ya lebo fulani, lakini pia wapo ambao wanasema kuwa na watu wanaowasimamia ama managers inaweza ikasaidia pia mtu asife kabisa kimuziki.
inafanya msanii asome.
Kila siku anakuwa anatoa rekodi ambazo ni pendwa, wanaita hit song. Ili wao walisemaje?
Yeah. Yaani, sorry, sikuelewa swala.
Wapo ambao wanasema kufanya kazi chini ya lebo, hizo record label ambazo umetaja, ama kuwa na usimamizi managers, inasaidia pia kila siku mtu kutoa ngoma ambazo ni hit song. Wewe wasemaje hili?
Well, ina depend na manager mwenyewe. Labda record label inakuwa inakuelekeza vizuri ama iko na marketing machinery mzuri. Lakini inaweza kuwa na manager ambaye anakuelekeza vibaya, unajua. Kwa hivyo if you're lucky enough to have the right kind of people around you ambao wanaelewa market na industry na wanakuelewa wewe mwenyewe kama msanii. Unajua hata mimi najua nini iko independent. So pia mimi na struggle kujielewa.
Hauna manager.
Yaani naweza sema niko na manager lakini ana manage tu process yangu in terms of bookings, lakini siko kwenye record label yani. Nilianza na record label lakini walifikisha pali one stage of my career, lakini naona walishindwa kunipeleka the next stage. Kwa hivyo ikabidi ni mimi mwenyewe nijitafutie. Alafu ikabidi nijaribu kuelewa hii industry mimi mwenyewe, unajua. Kwa hivyo mimi nasoma industry, some things nimefanya right, some things nimefanya wrong, you know? Lakini we imagine kama umeingia industry ya record label ambayo imekuwa 50 years, lazima umekuwa na network, lazima umekuwa na knowledge ya market. Wewe unaambiwa tu vizuri, unaelekezwa. Kwa hivyo ukiimagine huko America kuna Sony, kuna Universal, wameshaelewa market. So wewe ukiingia tu hivi kama msanii unaelekezwa, unaambiwa fanya hivi, utaimba hivi, unaandikiwa ngoma, unaambiwa the beat utatumia, unaonyeshwa record, I mean video producer atakuproducia. Inakuwa rahisi kwa sababu ikitoka hivi wameshatengeneza network zao, wanaelewa ni wapi watapeleka, yasukumwaje. Lakini wewe imagine wewe mwenyewe umekuja tu wewe mwenyewe unasema kwenye nini, kuna vitu nyingi hautakuwa unaelewa, utakuwa unazijaribu, zingine zina fail, alafu wewe mwenyewe unasikia labda unasikia kuna vitu inaitwa mental health issues, wewe mwenyewe unashindwa, kwani shida ni gani? Labda pia wewe mwenyewe unakosa sasa hata moral kwa sababu ya depression, sababu yani maisha inakuconfuse, unaelewa. Kwa hivyo mimi naona hizo ndio zinafanya ikuwe ngumu kwa msanii wa Afrika.
Shukrani sana Nameless, ni kushukuru sana na nikutakia asubuhi njema. Msimamizi wa matangazo haya amekuwa ni Yusuf Mazimu, fundi mitambo kwa juma zima hapa Dar es Salaam amekuwa ni mwenzangu Peter Mfalila. Kwa niaba ya kwake Hamida Abubakari pale Nairobi, pamoja naye na Jonathan Mwangi ambaye amekuwa ni fundi mitambo, mimi naitwa Skola Kisanga na kutakia mapumziko mema mwishoni mwa juma na kuambia kwa heri na sinzia ya kwake Nameless.
Yo hipster vile inakushika kwa kweli manzi umebarikiwa, ndio maana tunaimba haleluya. I wish I could be your shoe, I would have such a